Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Wizara sasa ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Hasunga.
Kujua kusoma na kuandika ni nguzo muhimu sana katika maendeleo ya demokrasia na kudumisha umoja na amani nchini.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Je, serikali ina mpango gani wa kufufua elimu ya watu wazima kwa vijana wote walio chini ya miaka 40? Swali hili litajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Stella Manyanya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kujua kusoma na kuandika ni nguzo muhimu sana katika maendeleo ya demokrasia na kudumisha umoja na amani nchini. Takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 kwa Tanzania bara zinaonyesha kuwa watu wenye umri wa miaka 15 na kuendelea ambao hawajui kusoma na kuandika ni asilimia 22.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kutambua umuhimu wa kujua kusoma na kuandika, serikali imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya kutekeleza programu mbalimbali za kuwapatia vijana na watu wazima stadi za kujua kusoma, kuandika na kuhesabu. Programu hizo ni pamoja na mpango wa uwiano kati ya elimu ya watu wazima na jamii MUKEJA, unaojumuisha programu ya Ndiyo Ninaweza inayoendeshwa kama tarajali katika wilaya 9 za majaribio ambazo ni halmashauri za wilaya za Bagamoyo, Mwanga na Mkuranga pamoja na manispaa za Ilemela, Dodoma, Songea, Kinondoni, Temeke na Ilala. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuimarisha elimu ya watu wazima na kuiwezesha jamii kuwa na stadi za KKK, wizara yangu imeandaa miongozo ya wawezeshaji na vitabu ambavyo vimekwisha sambazwa katika halmashauri zote nchini. Aidha, kila mamlaka ya serikali ya mitaa imeelekezwa kutenga fedha katika bajeti zake kwa ajili ya kununua vifaa vya kufundishia na kujifunzia, kutoa mafunzo kwa wawezeshaji, kulipa honoraria kwa wawezeshaji, kufanya ufuatiliaji na kuhamasisha jamii ili watu wazima na vijana wasiojua kusoma, kuandika na kuhesabu wajiunge kwenye madarasa ya kisomo.
Mheshimiwa Hasunga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kuwa takwimu za mwaka 2016 zinaonyesha kwamba Watanzania ambao ni zaidi ya miaka 15 na ambao hawazidi miaka 54 wako takribani milioni 25 na kuendelea. Na kwa kuwa asilimia 22.4 ni kubwa sana, Mheshimiwa Mwenyekiti, maana yake ni kwamba karibu takribani watu milioni 5,813,066 hawajui kusoma na kuandika. Je, serikali haioni muhimu wa kurudisha sasa vituo vya kufundishia kama ilivyokuwa zamani katika kila kijiji, kwa sababu tatizo hili ni kubwa sana na hasa katika jimbo la Vwawa na maeneo mengine nchini? Swala la pili, kwa kuwa Mheshimiwa Waziri umesema kwamba mmeziagiza halmashauri kutenga fedha ili wahakikishe kwamba huo mfumo wa KKK unatekelezwa. Je, mmeweka mkakati gani wa kuhakikisha kwamba kutakuwa na uwajibikaji na ufuatiliaji wa utekelezaji wa agizo hili?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, pia namshukuru Mheshimiwa Hasunga kwa kuridhika na majibu yetu ya awali, lakini pia kwa majibu yanayofuata ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kimsingi ni kwamba kila mahali kwenye taasisi ya elimu, iwe ni shule ya msingi, iwe ni sekondari, iwe ni chuo, ni kituo halali cha watu wasiojua kusoma na kuandika kuweza kupata elimu au mahali pa kujifunza. Lakini vile vile wizara baada ya kutembea na kuona kwamba Eneo hilo bado lina uhitaji mkubwa. Kwa hiyo tumeshaweka mikakati ya kuona kwamba elimu ya watu wazima inapewa kipaumbele na kuona kwamba wananchi wetu wa Tanzania tupungue, ikiwezekana angalau tufikie 5% mwaka 2025. Lakini vile vile kuhusiana na ufuatiliaji katika halmashauri ili kuhakikisha kwamba wanatimiza wajibu wao, niwaombe tu waheshimiwa wabunge, kwa kuwa sisi sote ni madiwani kwenye halmashauri zetu, basi tuone umuhimu wa kutenga fedha kwa ajili ya shughuli hiyo ya kuhakikisha wenzetu wote wanajua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Asante waheshimiwa, tunaendelea. Tumesema hatuna maswali ya nyongeza kutokana na muda. Tumetumia swali moja kwa nusu saa. Wizara ya Fedha na